Machozi yanaweza kutiririka usiku, lakini asubuhi huleta furaha.
Karibu kwenye mazungumzo yetu.
Karibuni tena nyinyi wote katika kipindi chetu cha Kuwa na Furaha Duniani. Katika kipindi chetu cha Kuwa na Furaha Duniani, mara nyingi kipindi chetu kinajikita kwa watu ambao wanaokumbwa na matatizo ya ulimwengu wa sasa. Isitoshe, mwisho wao huwa ni furaha. Kwa sababu mara nyingi watu hufikiria kwamba matatizo ni jambo baya kiasi kwamba haliwezi likakuletea furaha wewe. Lakini kwa uchunguzi zaidi na watu ambao wanaoendelea katika uchunguzi wa jambo baada ya jambo lingine, na kabla ya binadamu historia yake inavyoendelea kuonyesha kwamba binadamu aliendelea kuishi katika matatizo kabla ya Adamu na Hawa kuweza kumkosea Mungu wao, ilikuja kugundulika kwamba kuna wataalamu ambao wameingia in deep kuweza kuchunguza ni kipi na ni kwa nini na ni vipi matatizo yanaweza kuwa suluhu kwako na ukaweza kuyageuza kuwa furaha na amani kwako wewe. Utafiti uliendelea kuonyesha kwamba mara nyingi tatizo ndiyo suluhu hasa ya binadamu ili apate furaha na amani baadaye. Lazima binadamu apitie kwanza katika mtihani. Lazima upate matatizo kwanza. Ni kwamba matatizo ni somo, kiasi kwamba tunavyokwenda shule, ujue kwamba na kwenda shule na penyewe sio rahisi. Ile kuamka asubuhi na mapema, unatayarisha kila kitu chote, mamako babako anakutayarishia ukiwa uko na wazazi, na ikiwa kwamba umeshakomaa uko katika shule za msingi au shule kuu, lazima unakuwa unajitayarisha mapema asubuhi ili ukue shuleni mbele ya wakati. So mara nyingi 70% ya wanafunzi wanaoamka kila siku kwenda shule mara nyingi huwa wanaona kama tatizo, huku wakifikiria atamaliza lini shule ili awe huru. Isitoshe, na huko huko shule ile kuongea mwalimu kila saa masaa 8 yote amekaa, huwa mara nyingi hawakabiliani nayo na kujiona kwamba ni usumbufu, ni tatizo. So tatizo ni mengi ukilinganisha na matatizo ambayo binadamu anakabiliana nayo kabla ya kupata furaha na amani. So kuna matatizo mengi duniani ambayo binadamu lazima upitie. Kuna matatizo ya kulala njaa, kuna matatizo ya vita, kuna matatizo ya kukataliwa na umma au na watu ambao unaishi nao. Kuna tatizo la kuwa na usumbufu kazini kiasi kwamba labda wale ambao unafanya nao kazi inakuwa ni vigumu kuwa na maelewano ya kuweza kutatua mitihani ya kazini ili kazi iendelee vizuri. Huku kila wakati wewe na mwajiri wako inakuwa ni tatizo. Huku ukifikiria mshahara utakuwa lini ili labda uweze kupata kile ambacho unachohitaji maishani, ukue kwamba labda kichwani pamepungua kidogo na kuweza kupata furaha Na kuweza kupata namna ya kuweza kupumzika kichwa. So matatizo ni mengi huku kwamba matatizo ya vita, kwa mfano vita ambazo zinaongozwa duniani leo nchini kote, ambazo nchi ambazo tunazojua kama Ukraine, DRC Congo, kuko Palestina na Israel, kuko nchi kama Irani leo, Sudan. So mara nyingi sisi tunaona kwamba ni mikasa, ni matatizo wanakabili nayo, kwa sababu panapitika vitu ambavyo wewe binadamu kuvivumilia inakuwa sio rahisi. Kwanza watu wanauawa, ubakaji unakuwepo, pamoja na matatizo mengi ya kukosa huduma zote za afya na huduma ambazo binadamu anahitaji maishani. Chakula kinakuwa hafifu, kinywaji na mambo mengine yanakuwa ni matatizo area hiyo ambayo iko nayo matatizo. So na isitoshe nchi zingine ambazo hazina vita pia ufikiria kwamba kuna watu ambao wanalala nje kwa ajili ya kukosa malazi. Isitoshe kuna watu ambao wanakosa chakula kabisa, hana hela ya kuweza kulipia chakula cha mlo wa siku, nao wapo. So matatizo ni mengi duniani yanayokabili, lakini hapa tutazungumzia kwamba kibinafsi, mtu kwa ubinafsi wake mwenyewe utafanyaje ili matatizo ambayo unakabiliana nayo uyageuze kuwa furaha na amani. Wewe mwenyewe, yani ukae na kuweza kuyafikiria, naweza nikafanyaje ili haya matatizo nayokabiliana nayo, ukae ujadili na kutafuta mwafaka wa namna unaweza ukayageuza yale matatizo unayo kwa njia yoyote ile, ili ikuwe furaha na amani kwako. Kuna wengine wanakabiliana na matatizo, labda haelewani na mke wake nyumbani, haelewani na mume wake nyumbani, matatizo yeye na watoto, so matatizo na jirani. Matatizo ni mengi duniani ukilinganisha. Kuna wengine hata wanarogana, ikiwa jirani, ikiwa watu ambao tu wamekuchukia na huku wakawa wamekupa sumu au kukuroga au kukukaba au kukuua kwa njia tofauti. Labda una uwezo, wanatafuta wakumalizie maisha. So matatizo ni mengi duniani, mikasa imekuwa mengi kwa ujumla, kwa sababu wanakuonyesha kwamba matatizo ya vita pekee, watu wanaokufa na vita duniani ni 30% mpaka 40% duniani kila mwaka. Kuna matatizo ya magonjwa, wanaonyesha kwamba 20% ya watu wanaokufa duniani ni kutokana na magonjwa. Hailishi una umri gani, watu wengi wanafariki kuanzia umri wa mwaka wa kwanza mtoto kuzaliwa mpaka umri mkubwa, wanakumbwa na magonjwa duniani na kufariki zaidi ya 20%. So pia kuna vitu vingine ambavyo vinakabili binadamu, accident za magari, accident za ndege, accident za matrain. So hiyo yote ukilinganisha nayo inaweza kuchukua karibu minimum 5% za watu ambao wanaofariki na kupoteza maisha yao duniani kila siku. So isitoshe pia msongo wa mawazo na mambo mengine yanaletea binadamu wengi kuweza kufariki, kupoteza maisha yao au kuishi katika taabu kiasi kwamba hauwezi wakapata namna ya kujikwamua ili wakwende mbele kimaisha na kupata furaha na amani. Huku dunia ukilinganisha ilivyo, dunia inaishi kwa matatizo. Lakini yale matatizo ni yapi?
Ni nini ndicho tunatafuta tuelewe? Kwanza bwana, ujue kwamba tatizo na matatizo yote ambayo yako duniani leo ni somo, yani ni mashule. Ni mashule. Zote ni mashule kwako. So ukitambua hilo kwamba matatizo yote tunayokabili binadamu leo ni mashule kwetu, itakuwa rahisi kwako kukaa na kuweza kufikiria tatizo gani ninalo, na hili tatizo naweza nikaligeuza vipi ili iwe furaha kwangu. Mfano, ukiwa uko kazini, kazi yoyote ambayo unayoifanya wewe, lazima watu wengi wafanyakazi duniani wanalalama na kupiga fujo na kelele kwamba zinawaletea usumbufu, yaani zinawaletea mchoko wa kufanya kazi, na pia zinawaletea magonjwa, na pia mara nyingi huwa hawazifurahi kwa sababu asilimia kubwa ya wafanyakazi duniani au wafanyabiashara duniani wanafanya kwa ajili ya kutafuta hela pekee ili wakamue maishani na kuweza kupata kipato ambacho kinaweza kuwasaidia kuweza kulipia mahitaji yao duniani, na isitoshe na wengine kutafuta utajiri. Lakini katika hayo yote mara nyingi wanapiga fujo, kelele. Na hili limekuja kutokea kwamba kwa ajili ya fujo na kelele, ndio maana hiyo duniani teknolojia mpaka tumefikia leo kwa ajili ya kutatua hayo matatizo. Ikiwa teknolojia imefika leo ni kwa sababu watumishi na waajiri wanaoajiri watumishi, huku watumishi wakipiga fujo kila siku, so lazima wanakuwa na utafiti wa kuweza kutafuta mbinu ipi inaweza kuwa rahisi kwa mwajiri ili kipato kiendelee, huku watumishi wengi wakiwa wagonjwa, watumishi wengi wakiwa wamepata matatizo kazini, watumishi wengi wao wanapiga kelele. So hayo yote inakuwa ni njia mbadala ya kuweza kutafuta suluhu kila siku. Na kuna wengine matajiri wanafaidika kwa sababu suluhu zimepatikana. Leo wanatengeza robot pekee ambazo zinamfanyia kazi badala ya kuweza kuajiri watu wengi ambao huku wakipiga fujo na kulalama kila siku kazini. Na isitoshe zile hela ambayo alikuwa akilipia kwa ajili ya watumishi anakuja kukuta kwamba zimepungua, na huku inakuwa nafuu kwake kuweza kutumikisha robot ambao inaweza kutumika kwenye sehemu ya wafanyakazi 20. Lakini wale wa 20 nao wamekosa kazi, yamekuwa matatizo vile vile. So ni kwamba ugunduzi unaendelea tu kwa ajili ya kuweza kutafuta mwafaka na suluhu ambayo binadamu apate furaha na amani. Sasa kwako wewe lazima ukae na ujadili, useme je, naweza kufanyaje haya matatizo ninayo ili niweze kuyageuza kuwa na furaha na amani. Kwa sababu bana, kitu ambacho kimegundulika ni kwamba, na tunasisitiza kwamba lazima utafute furaha na amani, kwa sababu imeonekana kwamba vitu vingine vyote duniani vinaweza vikapatikana kwa muuzo, vinaweza vikapatikana kwa bei, vinaweza vikapatikana kwa kutoa hela, lakini furaha na amani pamoja na maisha binadamu wewe kupumua, kuishi, hilo halipo kabisa. Utafiti wamefanya kila jitihada zao zote na kutoa mabilioni ya hela kila siku ili waweze kutatua hayo matatizo, lakini imekuja kuonekana kwamba haipo, haiwezekani. So kwamba mabilioni ya hela zimepotea huku wakitafuta njia mwafaka ya binadamu kuwa na furaha na amani.
imekosekana kabisa. So ni kwako wewe, imekuja kugundulika ni kujitafutia wewe mwenyewe, yaani furaha na amani. Na ili uendelee kupumua, kuishi duniani, lazima wewe mwenyewe uweze kukaa na kuweza kufikiria ni kipi nitafanya kulingana na haya matatizo ninayo, ili niweze kuyageuza yasije yakaniathiri maisha yangu yakawa hatarini, afya yangu ikawa hatarini, na huku nikuwe mtu mwenye furaha na amani. Furaha na amani bana, sio kukuwa na vitu vingi, hapana kabisa. Sio kukuwa na mali nyingi, sio hivyo, sio kuwa na hela nyingi. Kuna watu wengi wanaonekana wana furaha na amani huku hawana chochote, na wanaishi muda mrefu bila magonjwa, bila matatizo, huku wakiwa na maisha tu ya kawaida. Lakini imekuja kugundulika walio na hela nyingi na vitu vingi mara nyingi ndio wanaathirika na magonjwa zile kalikali na matatizo ya kila siku na kukimbizana na hela, huku wakisahau afya yao, wakisahau amani, wakisahau na furaha. So hilo ni jambo ambalo tunasisitiza kila siku liweze kuwasaidia wanadamu ambao wanaotusikiliza waweze kuelewa kwamba furaha na amani ni kitu hakinunuliwi popote, hakinunuliwi popote, ila ni wewe mwenyewe unayo, ila haufahamu kama unayo. Ni wewe mwenyewe kukaa na kujadili ili furaha yako uikuze. Kwa sababu mfano unaweza kusema nitanunua gari ili niwe na furaha. Unaweza ukafikiria hivyo. Nitanunua nyumba nzuri kabisa yenye muundo mzuri, labda kwa gharama kubwa. Unaweza kwa sababu wengi wamefanya hivyo, unaweza ukazungumza kwamba natafuta niwe na vitu ambavyo vya thamani kiasi kwamba vinipe furaha, lakini utakuja kugundua kwamba vile vitu ambavyo wewe umetarajia kwamba vitakuletea furaha, au unaweza kusema kwamba nimepata mke mzuri mzuri mwenye sura nzuri, kila mtu yeyote alikuwa anamkimbilia, lakini akawa akakupenda wewe, ukawa na ule muhimuko wa ile furaha, watoto vile vile. Lakini baada ya siku kaja kugundua kwamba vile vyote, ule mke, wale watoto, vile vitu navyo, gari, vimekukosesha amani, ukawa amani umekosa kabisa. Ndivyo ilivyo, kwa sababu unaweza kununua gari, gari unalimiliki, lakini baadaye likakuletea usumbufu, labda linaharibika, lazima uende ukalipie marekebisho. Gari linahitaji vitu vingi, lazima unakimbizana na hela kila wakati kwa ajili ya kulitia ndani mafuta, kwa ajili ya kuliendesha kwa gharama. Isitoshe, vivyo hivyo vitu vingine ambavyo unamiliki vinakuwa lazima vitunzwe kwa matunzo na lazima ulipie, labda watumishi ambao watakao fuatilia vile vitu ili visiharibike. Mke vile vile, labda ukamleta ule mke kwamba ni mke mzuri mwenye tabia nzuri, anaweza kuwa hata mwenye tabia nzuri, lakini baadaye ikawa tatizo nyumbani, kila siku ulali, kila siku kelele, kila siku fikira, kiasi kwamba hata kurudi nyumbani unakuwa na ile hofu, kuhofia nitarudi vipi. So watoto vile vile, labda watoto hawakusikilizi, mnavyozungumza ni ubishi na kuona kwamba wewe haujui lolote. Hiyo yote ikakuletea msongo wa mawazo na matatizo kila wakati. So ni kwamba dunia tunayoishi ni ya matatizo. Tunayoishi Ni dunia ya matatizo. Lakini yale matatizo ni kwa nini yapo? Tumeshagundua kwamba ni kuanzia kwa Adamu na Hawa. So ikawa imezalishwa tatizo. Tatizo ni funzo la kutukomaza sisi. Mara nyingi watu ambao wanaofahamu tatizo huwa mara nyingi wanageuza tatizo kuwa utajiri. Wengi wao, kwa sababu matajiri wengi ili kuwekeza sehemu wanagundua sehemu kuna tatizo. Hawawekezi sehemu ambapo hakuna tatizo, kwa sababu ukiwekeza au kufanya biashara sehemu yoyote ile ambao hakuna tatizo ya wananchi, ya wakaaji, ya watu ambao wanaishi sehemu, hakuna uhitaji wowote, yaani vitu vyote wanavyo. Kwa mfano, ukitafuta kuwekeza kwa ajili ya kuzalisha maji, kuzalisha chakula, vipo. So hiyo sehemu kwako sio sehemu ya kuwekeza, kwa sababu hautapata faida au hautapata hela, kwa sababu sehemu hiyo tayari wameshapata kila kitu, hawana tatizo. So wawekezaji mara nyingi wanatafuta sehemu ambapo tatizo lipo. So ni kiasi kwamba unaweza ukafika sehemu wana kila kitu, lakini wataalamu wa mawazo ya wafanyabiashara wakubwa wanawekeza kwa wataalamu wao ili wagundue tatizo lipo, kwa sababu matatizo, mnaweza kuwa mko na kitu, kila kitu, lakini kumbuka kwamba tatizo halitakosekana lolote, kwa vyovyote vile patakuwa kakitu kadogo katatizo tu hiyo sehemu. So lazima wewe matatizo uyashikilie kama ni vitu vizuri. Ukigundua kwamba matatizo ni vitu vizuri vya kuweza kutunyoosha sisi binadamu, ya kuweza kutuelimisha ili tuweze kukuwa na sehemu nzuri, utakuwa na furaha na amani kabisa. So kwa sababu katika kipindi ambacho kimekwisha tuliweza kuonyesha kwamba DRC Congo leo wale wanadamu ambao wanaoteseka DRC Congo, mauaji milioni 15 zilizokufa DRC Congo, pamoja na wanawake kubakwa, watoto kuburuzwa, kupelekwa katika vita, wa vijana pia, na huku wakiendelea kufa. Na isitoshe wa vijana kutoka Rwanda kuburuzwa kupelekwa DRC, na huku hakuna anayerudia, wote wanafia DRC. Zaidi ya 10,000 wameshahesabu rapoti yenye ipo. So kwa leo wewe unaweza kufikiri kwamba yale ni matatizo, lakini fikiri kwamba kuna watu ambao wanakaa leo, wanakaa dunia nzima, wataalamu wakuu, na kuna hela, kitengo cha hela kimewekwa kwa ajili ya kutatua yale matatizo ya DRC Congo pamoja na Rwanda. Wapo wanakaa usiku na mchana. Wale ambao wanaendesha yale matatizo, Kagame Paul pamoja na Felix, wao hawahusiki. Ila ujue kwamba Mungu ambaye ameumba binadamu ameshaongoza vikosi vya wamalaika na vitengo vingine mbalimbali vya watu wanaokaa kwa ajili ya kuipigia DRC kelele na kuweza kuilaumu Rwanda ili suluhu ipatikane. So na usije ukashangaa kwamba suluhu DRC itapatikana. Na kishapatikana, yale yote tunafahamu kwamba ni matatizo kwao, baadaye itakuwa ni furaha, kwa sababu kuna watu wanakaa leo, Wakongomani wanakaa leo, Wanyarwanda wanakaa leo.
So na viongozi na watu wengine wanaozunguka hizo nchi jirani, isitoshe duniani, wanakaa kwa ajili ya kutafuta suluhu ya hizi nchi mbili, Rwanda na DRC Congo, ili ikuwe na furaha na amani. Na isitoshe suluhu ishaanza kupatikana, kwa sababu kwa vyovyote vile vita ipo, na pamoja na masikilizano wameandaa mengi yao yameambulia patupu, na vita inaendelea. Na isitoshe Marekani na nchi zingine zimeingilia kati moja kwa moja. Wakongomani kesho pamoja na Wanyarwanda watakuwa na furaha kabisa. Na isitoshe watu wengi watashangaa, kwa sababu palipo tatizo lazima na suluhu ipo. Inaweza ikachukua muda mrefu kama tulivyosikia miaka 30, hata na Waisraeli na wenyewe katika vita zao kulinganisha na Biblia zilikuwa zinachukua muda mrefu, miaka 40, miaka 400 wako Misri kama watumwa. So kitu kizuri mara nyingi huwa kinachukua muda na matatizo makubwa, lakini baada kinakuwa na suluhu ya furaha. So ni kwamba Kagame Paul anaweza kuwa alijidanganya kwamba amewaletea yale matatizo Wanyarwanda Watutsi na Wanyarwanda wote pamoja na Wakongomani wote, na huku akitaka tu yale mawe na kuwaletea matatizo, huku amefumba macho, matatizo yanaendelea, maafa yanaendelea, lakini huku nyuma Mungu aliyeumba wale wanadamu anazunguka na kutafuta suluhu. So ni kwamba Wakongomani leo wameshashtuka na kuanza kufikiria ni kwa nini tunaendelea kufariki, tatizo liko wapi? Na tatizo wameshaligundua ni yale mawe, na tatizo wameshagundua ni nani anayewakaba, na hivi wanaendelea kujiandaa. Ukitizama vita ambavyo zinaendelea leo, tunasikia vita imeendelea, wametoka Uvira, yaani sehemu za Uvira zote na vitongoji isipokuwa Minembwe inaendelea vita, lakini suluhu utapatikana na wale watu ambao wanaishi hiyo sehemu lazima watakuwa na furaha na amani, na ile vita itakwisha. Na isitoshe wanaoendelea kuteseka Bukavu, Goma, mpaka huko Marubaya tunasikia Mabunagana, lazima kuna watu wanakaa na kujadili kwa ajili ya kumaliza lile tatizo. Na isitoshe tatizo ni kwamba aliyeanzisha tatizo mara nyingi huwa anashindwa na panakuja mtu mpya, yaani panakuja kitengo kipya, panakuja suluhu mpya. Ndivyo ilivyo. Ndio maana hata shetani ataondoka ili pawe dunia tena mpya, na sisi binadamu tuishi kwa furaha na amani, bila kufa, bila kuteseka, bila gereza, bila matatizo yoyote, bila magonjwa. Hilo litakuwa kilinganisha andiko la Biblia katika kitabu cha Isaya 65 wanaonyesha. So ni kuonyesha kwamba palipo na tatizo, kwanza Wakongomani kupata yale matatizo imekuwa kwa njia moja ni furaha kwao, kwa sababu imewasaidia kujiandaa, imewasaidia kukomaa. Leo wanafanya jitihada zote za wanavyopenda, yaani kwamba ilikuwa ni nchi haina jeshi, ilikuwa ni nchi ambayo haigundui wala kujua thamani ya mali ambazo wanazo ndani ya ardhi yao, lakini imekuwa ni njia bora ya matatizo waliokabiliana nayo kugundua ni kipi wanacho katika ardhi yao na kugundua thamani ya DRC Congo nchi yao, isitoshe na wajiandae vipi sasa kwa ajili ya kulinda ile mali yao. So na kuko watu ambao leo tunazungumza wanafanya hiyo kazi, na karibuni Wakongomani watakuwa na furaha na amani. So bana, mara nyingi matatizo ni suluhu ya wewe kuwa na furaha na amani, kwa sababu kila mara tumeona kwamba ukikaa na kufikiria utaona kwamba ukigeuza matatizo au kugeuza matatizo ni vipi? Yaani ni kukaa ikiwa una tatizo labda nyumbani kwako, tatizo la kukosa chakula, tatizo la magonjwa, ni kukaa ili utafute suluhu. Piga milango, kwenda popote ili uweze kusuluhisha ile suluhu. So, na baada ya hapo utajisikia vizuri kwamba furaha na amani utakuwa nayo. So kwa kumalizia kipindi chetu ni ile tu kwamba ukumbuke kwamba furaha na amani huwezi ukainunua popote, au maisha huwezi ukayanunua popote. Ndio maana hiyo sio vizuri kwako wewe, sio vizuri kwako wewe kama vile viongozi kukua kama vile viongozi wa maziwa makuu ambao sana sana viongozi wa Rwanda pamoja na viongozi wengine wa DRC Congo ambao hawataki binadamu wengine ambao wanaishi katika nchi hizo kukuwa na furaha na amani, pia kuweza kuwapotezea maisha yao, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo italetea furaha na amani na maisha bora DRC Congo pamoja na Rwanda haipo. Hakuna mtu yeyote atawaletea hivyo vitu, hakuna. Wanaowadanganya, leteni hayo mawe tutawaletea hivi, leteni hayo mawe tutafanya hivi, nenda mkauane wenyewe kwa wenyewe, ili hakuna. Furaha na amani itatokana na wao wenyewe, Wanyarwanda wenyewe kwa Wanyarwanda na Wakongomani wenyewe kwa Wakongomani, kujitafutia furaha na amani, kila mtu yeyote nafasi yake. Hakuna mtu atakuleteaga furaha na amani, hayupo, hayupo. Mimi na furaha na amani naitafuta mimi mwenyewe, hayupo. Ni mimi pamoja na Mungu wangu. Yaani nikiwa na tatizo, kwanza namuomba Mungu ili anipatie maarifa, na natoa wapi? Katika maandiko ya neno lake Biblia. Na pia nakuwa na ile imani kwamba wamalaika wake wananizunguka. Penda usipopenda, wamalaika wako kazini. So inatokana na vipi wewe unawakaribisha wale wamalaika. Wapo kazini kabisa. Kama vile nilivyozungumza kwamba matatizo yapo, kama DRC Congo leo matatizo yapo. Tunazungumza hapa, kuna wengine wanaikaa katika maofisi kwa ajili ya kujadili ile tatizo. Ile vita itakwisha vipi na tutawekeza vipi na faida itakuwa vipi. Wapo. Leo tunazungumza Marekani, Ulaya na DRC penyewe pale wapo. Wanakaa, simu zinalia, tutamaliza ile tatizo vipi? Wawekezaji wapo kwa ajili ya kutoa silaha za kumaliza ile vita, wapo wa aina mbalimbali. Hili ni tatizo ya inaweza kaingiza hela kivipi? Tukiimaliza tunaweza tukafaidika na hela hizi na hizi na hizi na hizi. Ndivyo ilivyo. So tatizo, Kagame Paul pamoja na wengine ambao walikuwa pamoja na yeye, wakina Basima, wakina Nangaa, wanaweza wakafikiria kwamba waliwafanyizia Wakongomani vibaya kwa kupora tule tudogo ambacho twenyewe wameenda nato, huku wakashtuka ni kama baraka waliipatia DRC Congo. Mwamko Na Wakongomani kuanza kushtuka kwa ajili ya mali zao na kuanza kushika mikakati ya kuweza kudhibiti mali yao na kuipatia value, na wakawa na maisha mazuri leo mpaka kesho, kizazi chao cha watoto wao wakawa vizuri. So bwana, kipindi chetu kimeishia hapa, lakini ni kugombezana kwamba kila siku fahamu kwamba maisha ya furaha, maisha bora ya amani, kuwa na afya njema ni wewe mwenyewe, hautayanunua popote. Asante sana, shukran. Tutaendelea kuwajuza mengi zaidi zaidi katika vipindi vyetu. Tunaongelea kwa ajili ya furaha na amani, ili ikupatie motisha kuishi katika dunia hii, kwa sababu hii dunia umeiumbiwa wewe uishi ndani, yaani uifurahie, si kwa majozi, si kwa matatizo, ila kwa furaha na amani. Isipokuwa matatizo yamekuwepo kwa ajili ya kuelimisha wewe. Asante sana, shukrani. Tuendelee kuwaombea wale Wakongomani ambao sana sana wamama ndazungumzia, wanaoishi sehemu za Mulenge, Minembwe, Bukavu, Goma, wanaendelea kuteseka huko Maruchuru, wanaendelea kuteseka kuuawa. Isitoshe na Rwanda pia watoto wao wanaotumwa Kongo na kumalizia maisha. Wamama wengi leo wanaugua trauma na huku wanakosa la kufanya, wakililia mioyoni mwao, na wamekosa nani waulize watoto wao wanafariki kwa nini, na kwa nini wao pia wanabakwa na kuweza kuishi maisha ambayo sio mazuri wakati huu, wakiendelea kufikiria kwamba labda Mungu amewatupa, lakini isitoshe kuna watu wanakaa duniani kwa ajili ya kumaliza hilo tatizo, kwa sababu tuna mifano ya nchi nyingi ambazo ilikuwa na matatizo, lakini baadaye kama Japan walikuwa na matatizo, lakini tatizo lilikuwa limekwisha, na hivyo wana furaha na amani. Wakina Vietnam, sehemu nyingi tu duniani, hata Marekani yenyewe ilikuwa na vita nyingi ukilinganisha na historia. So asante sana, shukran, tuonane tena baadaye.
Ndugu zangu, heri ya kweli haipatikani kwenye vitu.
Kwa heri.
Inatoka ndani ya roho zetu na upendo.
Kila mtu anatafuta pesa, lakini usizikimbie sana.